Mama alikuwa na kijana wake ambaye ni kibri, mwenye jeuri. Yule mama akamtamkia mwanaye maneno, nikifa usije kunizika, na kwenye mazishi yangu hata kutaka kuja hautofika. Na kweli yule kijana aliondoka, miaka ikaenda, yule mama akapata maradhi akafa. Yule kijana alitamani kuja kumzika mama yake, alikuwa njiani, mitihani midogo midogo ikilimkuta mpaka anafika anamkuta mama yake ameshazikwa. Na kijana wa pili, kijana huyo alikuwa mwema kwa mama yake, mwenye kumfanyia matendo mazuri mama yake. Mama yake akamwambia, ewe mwanangu, hata nikitaka kufa, hata uwe wapi utafika, utawahi kwenye mazishi yangu ambayo mimi nitazikwa. Na kweli yule kijana alikuwa mbali na kijiji kile, lakini mama yake alipokufa alipata wepesi wa kutoka alipokuwepo mpaka kuja kumzika mama yake. Yule kijana wa kwanza amepata hasara kwa mama yake, lakini yule kijana wa pili amepata faida kwa mama yake. Kisa changu hiki kinawafundisha wewe ndugu zangu pamoja na mimi mwenyewe, tuheshimu wazazi wetu, hatujui mwisho wetu ni lini. Nyumbani kwetu kuna mitihani, shule hauelewi, labda chanzo ni kumtendea mabaya mzazi wako, kutokumjali mzazi wako. Mitihani hapa na pale, riski hazifunguki kwa sababu ya mzazi wako. Haujachelewa, mzazi wako hajafa, mtake radhi, muombe msamaha. Wa azza, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.